E bwana, Diamond Platnumz bado anazidi kufanya vizuri sana kwenye sanaa yake ya mziki, na kila siku viongozi tofauti tofauti wanazidi kumpatia sifa kutokana na utendaji kazi wake. Unakumbuka kipindi kile yuko Kigoma ambapo alikuwa ameenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye mziki wa Bongo Flava, yupo jukwani akapigiwa simu na Mheshimiwa Rais wa nchi ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz anaheshimika na viongozi tofauti tofauti ambao wapo hapa nchini Tanzania. Sasa wewe unaweza ukaimagine kwamba mtu yupo jukwaani, msanii anapiga show, alafu rais wa nchi anampigia simu na kumwambia kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao anawakubali sana kwa sababu anajituma, anafanya kazi na anahakikisha kwamba analeta maendeleo na sifa kubwa kwenye nchi yake. Sasa tumeweza kuona huyo alikuwa ni rais wa nchi, lakini pia juzi alikuwa kule Guinea Conakry ambako alikuwa anapiga show na amemaliza kule. Of course show yake niliweza kukusanua hapa katika channel yetu pendwa 2gether. Tuweza kuona mapokezi yake pia yalikuwa ni amazing sana. Sasa mmoja kati ya watu ambao wanatokea pia serikalini hapa nakuwa namuongelea waziri wa maliasili pamoja na utalii, na hapa nakuwa namuongelea Hamisi Kigwangalla. Yeye pia ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, sifa kemkem, sifa zile sifa ambazo unaweza ukampatia mtu akajisikia kweli kweli, au sio? Na ukaendelea kumpa moyo, kwa sababu unajua tena kazi hizi bwana, kuna ushindani, unapata changamoto nyingi, kuna watu wanakulaumu, au sio? Kuna watu wanakudhulumu, kuna watu wanakuponda, kuna watu wanakusifia. Kwa hiyo lazima kuwepo na watu ambao wapo karibu na wewe, wanaonesha wanakubali mchango wako, wanaonesha kwamba yes, unafanya kitu kwenye jamii. Sasa moja kati ya post ambayo aliweza kuiposti Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram ni show ile ya huko Guinea Conakry ambako alikuwa ameenda kupiga show Diamond, au sio? Akaonesha tu kwamba hii alikuwa amejaza uwanja. Anasema hii ni leo, maana jana waliomba goma lirudiwe na uwanja umejaa zaidi ya jana. Kama nilivyokwisha kukustua kwamba Diamond kule Guinea Conakry amepiga show mbili. Show ya kwanza wanadai kwamba uwanja ulikuwa ni mdogo sana, alafu watu wakawa ni wengi. Lakini show ya pili ndo hiyo ambayo Babu Tale anasema kwamba uwanja umejaa zaidi ya jana. Unaona kwamba maanake ilikuwa ni juzi. Sasa hiyo ndo ujumbe huu uliweza kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram Babu Tale. Sasa Hamisi Kigwangalla yeye akaja akakomenti hapa kwa kusema kwamba hatari sana mzee. Unaona, hatari sana mzee. Akaendelea kwa kusema kwamba watu watakuja kuelewa tu baadaye sana. Watu watakuja kuelewa tu baadaye sana. Maana sasa hivi watu wanajifanya kama vile hawaelewi, au sio? Kwa hiyo Hamisi Kigwangalla anasema kwamba watu watakuja waelewe baadaye sana. Simlaumu mtu. Hata Galileo Galilei alikataliwa na watu wake wa karibu sana. Kanisa lake pia akafungwa jela mpaka akafia huko. Unaona kwamba hata Galileo Galilei alikataliwa na watu wake wa karibu sana. Kanisa lake lilikataliwa, lakini pia akafungwa jela mpaka akafia huko. Akaendelea kwa kusema kwamba leo anaheshimika na kutambulika kama baba wa sayansi. Huyo huyo ambaye ni Galileo Galilei ambaye alikataliwa na watu wote, lakini leo anaheshimika na kutambulika kama baba wa sayansi, baba wa astronomia, baba wa kanuni za kisayansi, baba wa fizikia na majina mengine mengi tu. Hii yote inatokana na kwamba watu kumbe walikuwa wanakubali mchango wake kipindi yupo duniani, lakini walikuwa hawataki kumappreciate waziwazi. Kwa hiyo walimkataa. Ndio maana sasa hapa ule msemo wa kwamba nabii akubaliki kwao ndio unaingia hapa, au sio? Anasema kwamba Galileo Galilei alikataliwa na watu wake wa karibu, kanisa lake likafungwa, akafungwa jela mpaka akafia huko. Leo anaheshimika na kutambulika kama baba wa sayansi, baba wa astronomia, baba wa kanuni za kisayansi, baba wa fizikia, baba wa majina mengine. Akaendelea akasema kwamba wanadamu waliwakataa na hata kuwaua mitume wa Mungu. Ije kuwa sisi watu dhalili kabisa. Unaona kwamba watu bwana waliwakataa na kuwaua mitume za Mungu. Sasa leo ije kuwa sisi. Diamond Platnumz anaonekana kupewa moyo wa ajabu sana. Anaendelea kwa kusema kwamba wanadamu kazi sana mtaani, akamtagi hapa Babu Tale, alafu akaweka nguvu moto, au sio?
Inaonekana ni ujumbe ambao design kama kwa namna moja au nyingine unampa moyo sana Diamond Platnumz na kuona kwamba kumbe kuna watu ambao wapo nyuma yangu na wananisapoti, kumbe kuna watu ambao wapo nyuma yangu na wanapenda kazi zangu, kuna watu ambao wapo nyuma yangu wananifuatilia, au sio? Mimi mfano wangu ni ule ule tu kwamba imagine kwamba mpaka rais wa nchi saa 6 za usiku alikuwa anaangalia show ya Diamond Platnumz pale Ikulu. Kwa hiyo kama kumpigia simu na kumpa hongera na kumsifia kwamba anapiga kazi, au sio? Ya, ilikuwa ni simu ya waziwazi, si simu ambayo labda Diamond Platnumz alikuwa amemaliza show, no, ilikuwa ni katikati ya show akapigiwa simu jukwaani. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Hamisi Kigwangalla amesema kwamba kama watu waliwaua mitume wa zamani, watu ambao walikuwa wanatoa neno la Mungu lakini hawakuaminiwa, leo iwe sisi. Diamond Platnumz bwana, hata kama anakataliwa ndani ya nchi, lakini huko nje ya nchi anakubalika. Lakini kutokana na maneno ya Hamisi Kigwangalla anasema kwamba maybe hapo kesho au kesho kutwa Diamond Platnumz hayupo, watu ndo wataanza kusema kwamba Diamond aliokoa sana mziki wa Bongo Flava, Diamond alikuwa ni mtu fulani hivi kwenye mziki wa Bongo Flava, Diamond aliokoa vipaji vingi sana vya Bongo Flava, Diamond aliibua vipaji vya Bongo Flava. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo watu wataviongea pale tu mtu ambapo atakuwa hayupo, lakini leo yupo, ndo hivyo bwana, mambo kama yale yanakuwa hayapo, au sio? Sasa anaona hapa maoni ya watu mengine, anasema kwamba jana mlikosa watu, leo mmepiga show ya kufungulia dogi. Acha ufala bwana, kutudanganya watu, dunia ni kijiji sasa hivi. Unaona, huyu anasema kwamba yeye anaamini kwamba jana da watu wana mambo kwamba jana walikosa watu, manake show ya kwanza walikosa watu, watu bwana hawakujitokeza. Akasema kwamba jana, kesho yake sasa wakafungulia dogi. Kufungulia dogi it means kwamba watu wanaanza kuingia bure, au sio? Ya kwamba fungulia dogi manake ni kwamba mtu yoyote anaingia bure, mtu yoyote anaingia bure. Kwa hiyo ndio maana kuna maneno maneno yale kwamba Diamond mbona bwana anatudanganya, mbona show ya kule Guinea Conakry amepiga show bure. Alafu hapa anataka kusema oh, amepiga show sijui kwa hela sijui nini. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema kwamba tofauti ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni kwamba Diamond anapiga show za bure nchi za Afrika Magharibi, lakini Harmonize anapiga show za bure ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini wote wanapiga show za bure. Kuna mtu mmoja akasema kwamba kama Harmonize naye anaweza akapiga show za bure, basi aende huko nchi za Afrika Magharibi alafu akajaze watu kama ambavyo anajaza Diamond. Of course mambo ni mengi sana ambayo watu wanakuwa wanayazungumzia bwana. Kuna huyo mwingine anasema kwamba huyu dogo ni next level bwana, hongera Tale kwa kumshika mkono. Naona kuna mwingine akasema kwamba tatizo wa Tanzania wana roho mbaya sana, wanamkataa Diamond kama Jirani, ngoja niache tu kusoma. Kuna mwingine akasema kwamba mdomoni ila moyoni wanamkubali kaka, kwamba wanamkataa mdomoni lakini moyoni wanamkubali. Una maoni gani kuhusiana na hii sifa ya Hamisi Kigwangalla kwa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.